Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine. Leo natamani tukajifunze ujumbe mfupi wenye title inayosema unapokuwa baraka kwa wengine unafungua mlango wa wewe kubarikiwa. Watu wengi huwa tunapenda sana kubarikiwa, tunatamani kuona watu wanafanya kwenye maisha yetu. Lakini kuna wakati ili tuone watu wakifanya kwenye maisha yetu, inatulazimu na sisi kufanya kwenye maisha ya wengine kwanza. Na tunapofanya kwenye maisha yao, tunafungua mlango wa wao kufanya kwetu. Ukiangalia maandiko kuna habari ya Eliya na mwanamke wa Sarepta. Ukisoma maandiko utaona Mungu anamwambia Eliya kwamba nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Lakini utaona Eliya anapokutana na yule mwanamke, anamkuta yule mwanamke akiwa hana chakula, anamwambia nilichobaki nacho ni kidogo kwa ajili yangu na mtoto wangu tule ili tufe. Utaona huyu mwanamke alikuwa kwenye wakati wa kukata tamaa. Alikuwa kwenye pointi ambayo hana namna nyingine ya kuendelea kusurvive. Alikuwa kwenye wakati ambao anahitaji msaada. Lakini at the same time tunamwona anakutana na Eliya ambaye pia naye alikuwa na uhitaji wa chakula. Na ukisoma utaona baada ya yule mwanamke kukubali kupika na kumpa Eliya hale, unamuona namna ambavyo Mungu alimtumia Eliya kumbariki yule mwanamke. Kwa hiyo kubarikiwa kwa yule mwanamke kulitegemea sana yeye kufanya kwenye maisha ya Eliya kwanza. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona huyu mwanamke alibarikiwa baada ya yeye kuwa baraka, tuwe na uhakika hata sisi kwenye maisha yetu kuna watu ili tuone wamefanya, kuna watu ili tuone wametusogeza, kuna watu ili tuone wakitupa favor. Kuna namna tunahitajika kuwa baraka kwenye maisha yao kwanza. Na tunapoongelea kuwabariki wengine au kuwa baraka kwao, haina maana tu kuwapa fedha au kuwapa vitu. Kuna wakati tunahitaji kuwapa mawazo ya kuwasaidia. Kuna wakati mwingine tunahitaji tu kuwa recommend sehemu. Na hivyo tunapofanya kwao, tunafungua mlango wa wao pia kufanya kwenye maisha yetu. Ukiangalia pia maandiko, kuna story ya mwanamke Mshunami. Ukisoma utaona namna ambavyo alikuwa baraka kwenye maisha ya Elisha. Na ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 13, haya ni maneno ambayo Elisha anamwambia Gehazi ili amwambie yule mwanamke Mshunami. Anasema, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Tunaona Elisha anauliza kwamba huyu mwanamke anataka atendewe nini, lakini kabla ya hii kauli anasema, tazama wewe umetutunza sana namna hii. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema anamwambia kwa sababu wewe umekuwa baraka kwenye maisha yetu, basi sema na wewe unataka utendewe nini, unataka ubarikiwe kitu gani, kwa sababu kuna namna umetubariki. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke baraka yake au tunaona kubarikiwa kwake kunafunguliwa mlango na ule wema ambao yeye aliutenda kwenye maisha ya Elisha. Kwa hiyo kuna baraka ambazo zitafunguka pale tu ambapo sisi tutakuwa tayari kutenda wema kwenye maisha ya wengine kwanza. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunatamani tuone watu wanatubariki, kwa kadiri ambavyo tunatamani kuona watu wakifanya kwenye maisha yetu, ni lazima na sisi tuwe na kiu, tuwe na desire ya kufanya kwenye maisha ya wengine. Tuwe na kiu ya kuona tunasogeza wengine, tuwe na kiu ya kuona tunainua wengine, tuwe na kiu ya kuona tumefanyika baraka kwenye maisha ya wengine. Na kwa kadiri ambavyo tutakuwa baraka kwa wengine, ndivyo ambavyo na sisi watu wataendelea kutubariki. Kama ukiangalia habari ya huyu mwanamke Mshunami, utaona Elisha hakuishia tu kutamka neno ambalo likamsaidia mwanamke kupata mtoto kwa sababu hakuwa na mtoto. Lakini pia utaona hata baada ya yule mtoto kufa, utaona Elisha akienda kufufua mtoto wa yule mwanamke. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunatenda wema kwenye maisha ya wengine, ule wema wetu unakuwa kumbukumbu kwenye maisha yao, na tunawapa wao sababu ya kutubariki, sababu ya kutenda wema kwenye maisha yetu. Naomba tu nikukumbushe kwamba kwa kadiri ambavyo unatamani watu watende wema kwako, basi na wewe tamani kutenda wema, tamani kuwa baraka, tamani kuwa sehemu ya watu wengine kubarikiwa. Kama ambavyo tukisoma kwa habari ya Ibrahim, tunaona kuna wakati alitembelewa na wageni na tunamwona akiwakirimu wale wageni, na baada ya kuwakirimu tunaona wakitamka neno kwa habari ya uzao wake, na kweli akapata mtoto katika majira yale yale, sawa na wale malaika ambao walikuja kama wageni walivyo.
Tamka. Tupende pia kufanyika baraka kwenye maisha ya watu wengine ili tuweze kufungua milango ya watu kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niombe na wewe kwa ufupi. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya kila mtoto wako ambaye Bwana umempa nafasi ya kusikiliza ujumbe wa leo. Nami Bwana ninawaleta mbele zako kama ambavyo tumesoma kwa habari ya mwanamke wa Sarepta, kama ambavyo Bwana tumejifunza kwa habari ya mwanamke Mshunami na habari ya Ibrahim. E Bwana, ninawaleta mbele zako nikiomba Bwana ukawape kiu ya kuwa baraka kwenye maisha ya wengine, ukawape desire ya kutenda wema kwa wengine, kwa kadiri ambavyo wanatamani kutendea wema, kwa kadiri ambavyo wanatamani kuona watu wakiwainua, kwa kadiri ambavyo wanatamani kuona watu wakiwasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. E Bwana, ukatengeneze kiu ndani yao. E Bwana, ukatengeneze desire ndani yao ya wao kutamani kuwa baraka kwa wengine, ili Bwana kwa kadiri ambavyo watafanya kwa wengine wakauone mkono wako, wakakuone Bwana ukiwasogeza na wao wakiinuliwa watu wa kuwasaidia na kuwashika mkono. Mungu, ninasema asante, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.